Crazy Rocket now available on PMBet.
Masud Abdallah, mambo?
Poa.
Shwari?
Shwari.
Kwanza poleni na matokeo.
Asante, nashukuru.
Sawa, tuambie changamoto ilikuwa kwa upande wako katika eneo gani?
Changamoto ilikuwa kwenye timu nzima kwa sababu tumekutana na timu ambayo ni timu bora, Azam ni timu nzuri. Lakini sisi bado timu changa, tumekuja msimu huu kwenye ligi, kwa hiyo bado tunaendelea kupambana ili tukae sawa, tuweze kupambana kwenye ligi, tuweze kuwa sehemu nzuri.
Pengine udogo wenu kwenye ligi kwa sababu ndio mmepanda daraja msimu huu. Pengine ndio sababu ambayo mnakutana changamoto za timu kubwa, mnakutana timu ambazo zina uzoefu na zimeimarika vizuri.
Sio sababu. Sababu kwamba sisi tunakuwa tunafanya makosa ya kujirudia, ndio maana tunakuwa tunaadhibiwa. Pia nafasi ambazo tunazipata tunashindwa kuzitumia, ndio kitu ambacho tuna changamoto nacho, lakini bado tunaendelea kupambana, walimu wanaona, wanaendelea kurekebisha, na naamini tutakaa sawa.
Chini ya kocha ambaye anakufundisha ndani ya kikosi cha Ken Gold, unaona safari yako imeanza kukamilika kwa asilimia ngapi ndani ya Ken Gold?
Safari bado kwa sababu ligi ni marathon. Tumeanza kwa gia chini, lakini kadri siku zinavyoenda tunaamini kwa kocha anavyorekebisha mazoezi, kwa sababu makosa anayaona kwenye mechi, anaendelea kupunguza kidogo kidogo, naamini makosa yatapungua na tuendelea kufanya vizuri.
Nani hasa alikuwa anakupa changamoto wakati mbungi inaendelea?
Azam kwa ujumla timu yao ni nzuri.
Tuambie kwa upande wako ambaye alikuwa na challenge.
Changamoto zipo. So kuna kina Faisali, kuna kina Adolf na wachezaji wazuri. Kwa hiyo ni changamoto zinakuwepo. Nilikutana na changamoto nzuri kwa sababu pia na wachezaji ambao tunafahamiana, lakini ndio hivyo, ndio hivyo, wachezaji wazuri. Kwa hiyo changamoto zikuwepo.
Shukrani sana.
Asante.